Yes, karibu tena kutazama movie yetu kali kabisa inaitwa Cancel. Ni movie ya kukufundisha wewe, ni movie ya kunifundisha mimi, imekaa kiunyama sana. Na nyuma maiki kama kawaida, mimi ni Ano Voice jitu la mtumba chuma cha Mjerumani na kuletea matangazo haya kwa lugha azimu kabisa ya Kiswahili. Hebu twende sawa. Na huyu aliyelala anaitwa Salim. Na huyu aliyeshika kisu ni mke wake Salim. Sasa alikuwa anamwekea kisu Salimu shingoni na akawa anamuita anasema Salim. Sasa Salimu amelala usingizi, haelewi chochote kile. Sasa anashtuka nakuta mke wake amemwekea kisu shingoni, anamwambia naomba talaka yangu. Sasa anasema ntoa kisu basi shingoni. Anasema mimi ninachotaka talaka yangu tu, na ukinipa talaka yangu mimi leo sitakufanya chochote, kwa sababu mimi nimekuelekeza mara nyingi tu nataka talaka yangu, hujanielewa. Sasa wewe umesubiri mpaka mimi nibadilike kabisa, mpaka niwe nawaza nikufanya nini. Sasa Salimu anashika shingo akahisi labda ameguswa hata kidogo. Sasa mke wake anasema hapo bado, wewe unipe talaka yangu tu, nipa talaka yangu mimi sitakufanya kitu chochote. Sasa Salimu akawa anamwangalia sana mke wake na anamwambia kwamba sasa wewe tatizo ni nini? Talaka yako nitakupatia. Sasa mke wake anaweka kisu shingoni, bwana we, usiponipa talaka mimi hatuelewani tena, kitachobaki ni kukata shingo yako tu. Mimi sitaki masiala, unipe talaka yangu we baba, mimi kuishi na wewe basi tena. Sasa Salimu alimwangalia sana mke wake, na baada ya miezi kadhaa Salimu alianza kuvuta sigara, maana mambo yakawa ni magumu sana. Mke wake ameondoka na maisha hayako vizuri. Sasa Salimu akaendelea kuvuta sigara, na kumbuka, sigara ni mbaya sana. Sigara huwa inaharibu sana mapafu wanangu. Sigara sio salama kwa afya ya mwanadamu, na ndio maana imeandikwa sigara ni hatari sana. So kwa hiyo Salim aliendelea kuvuta sigara kwa sababu ana mawazo mengi sana. Sasa Salimu yuko hapa ameshika na nyundo yake anaitesti. Sasa unajua kama unavuta sigara kuna baadhi ya vitu unaweza unavifanya, lakini hata mtu mwingine akiwa anakuangalia na kushangaa. Sasa Salimu anavuta sigara, yupo hapa nyumbani ametulia tu, haelewi afanye nini. Ni mwendo wa kupiga siga tu, yani limekuwa kama gari moshi. Yani maisha ni magumu, mke wake ameondoka na Salimu hajui afanye nini. Sasa mawazo ni mengi wanangu, sijui hata ungekuwa ni wewe ungefanyeje, kwa sababu ukizoea kuishi na mtu na akaondoka ghafla inaumaga sana sana tena sana, kwa sababu kuna baadhi ya vitu unakuwa umeshamzoea hata kama ni mkali. Kwa hiyo unakuwa mnaelewana hivyo hivyo, kwa sababu tayari umeshajua namna ya kuishi naye. Sasa Salimu alikuwa na mawazo makali sana, yani ni noma hii, yani anajishika tu kichwani kwa sababu maisha haelewi, gudunia kama gukubwa hivi, yani noma sana. Salimu kwa wakati huu alikuwa anapitia wakati mgumu, na ni wakati ambao amepitia wakati mgumu kama huu. Kwa hiyo wakishatazama hii video, kuna baadhi ya vitu wanavikumbuka sana. Salim alikuwa anapitia mambo magumu sana, maisha ambayo hayafanani na kitu kingine chochote. Mwamba alikuwa anapitia maumivu makali sana. Salim alikuwa ni mwema sana kwa mke wake, ni kazi tu imekuwa ni ngumu, maisha yakawa magumu kwa bahati mbaya. Na usisahau kitu chochote kile. Nyuma maiki mimi ni Ano Voice jitu la mtumba chuma cha Mjerumani. Sasa mke wa Salim bwana yuko maeneo haya hapa na landa landa tu mitaani, yaani mambo na yeye yamekuwa yamemlemea, sio kwamba mambo ni mazuri japo ameondoka kwa Salim. Sasa anazunguka zunguka tu mtaani, haelewi anaenda wapi. Yaani maisha ndo kama hivi, unaweza ukaondoka mahali ukazani kila kitu umeshinda, lakini unaweza siku moja ukakumbuka bora kuwa pale pale ulipokuwa. Mke wa Salim anazunguka tu mtaani, lakini kuna mshikaji alikuwa anampendaga sana mke wa Salim, na baada ya kumuona hapa mke wa Salim, huyu mshikaji akaanza kumfuatilia taratibu taratibu, na mke wa Salimu bila kugundua nyuma kuna mtu anamfuata. Sasa alikuwa anatembea tu, yani kama hivi, hata ungekuwa ni wewe jamani, da, huyu mshikaji kwa nini asifuatilie? Na huyu mshikaji akaendelea kumfuatilia nyuma kwa nyuma.
Yaani taratibu taratibu, hana haraka haraka, kuku ni wako ya nini manati. Sasa huyu jamaa akawa anafuatilia nyuma na mke wa Salimu haelewi kama nyuma kuna mtu. Sasa huyu jamaa akawa anatembea taratibu taratibu ili ajue, je, anaenda kwake ama anaenda wapi? Sasa huyu mshikaji akawa anafuatilia tu nyuma taratibu taratibu, anakunja kona na yeye mwamba anafuata nyuma, anafuata huko huko. Sasa ni hatari sana. Mke wa Salimu anakatisha pande hizi hapa na mwamba naye anakuja. Sasa unajua bwana, maisha haya Mungu ndiye anayejua. Sasa wanaendelea kufuatiliana tu. Huyu mshikaji hakati tamaa, anafata kama kupe, yani ni hatari mwanangu. Huyu mshikaji yuko serious, yani hana masihala. Sasa hapa walipofika hapa bwana, akawa anaangalia yani kitu kama hiki mimi nilikiacha vipi? Yani Salim alafu ai bwana we, tusiseme mengi. Sasa akafika mbele akamsimamisha, dada, samahani basi, nilitamani kuongea na wewe, nilikuwa naomba kikao cha dharura mara moja niweze kuelekeza yale ambayo yananifanya mimi nikusimamishe hapa. Mke wa Salim akasema, we mkaka, hivi una akili timamu? Unamuona tu mtu siku ya kwanza alafu unamwambia unamuelewa, hivi una akili timamu kweli? Sasa huyu jamaa anaelekeza kwamba mwenyewe na moyo sina kikopo, kwa hiyo huu ni moyo, ninakupenda sana dadangu, tafadhali naomba unielewe. Mke wa Salimu akasema, uniache mimi, mimi sikutaki na mimi sikuelewi sasa kama unavyonielewa wewe, kwa hiyo naomba uniache. Umenielewa kaka wewe? Sasa mke wa Salim huyu jamaa akaendelea kumwelekeza, anatiririka kweli, yani anaelekeza, alikuwa siko serious. Mke wa Salim akasema, mbona unielewi wewe? Hebu niache bwana, nini unanifuatilia fuatilia wewe? Na mimi sikutaki kama unavyonitaka wewe. E bwana we. Sasa mke wa Salim akawa anaondoka na amechukia, unaita masiala nini? Hauwezi ukafuatwa na mtu ambaye huna appointment naye, ni kitu kigumu sana eh? Sasa mke wa Salimu akaendelea na safari yake, na kwa bahati mbaya na yuko na maisha magumu tofauti na alivyokuwa kwa Salimu tena. Baada ya kuona kuwa maisha ni magumu sana, akatambua kwamba dunia bwana, kumbe haitakiwi udharau mtu. Akarudi kwa Salimu na anakuta hapa mlango umefungwa. Sasa ni hatari sana. Sasa sijajua anakuja kufanya nini, na alimwacha Salimu kwenye nyakati ngumu, na alimwambia Salimu, usiponipa talaka yangu mimi nitakuua. Sasa amerudi kwake tena. Fika kwa Salimu anakuta Salimu alishafunga mlango kitambo sana. Sasa haelewi kwamba Salimu alihama ama yupo hapa. Sasa ikabidi akae chini amsubiri Salim kama yupo basi, ili aweze kumwelekeza kwamba mume wangu, yaliyopita yaache yapite tu, mume wangu, tuangalie ya baadaye. Sasa akawa anamsubiri Salimu, na kumbuka Salimu alikuwa anampendaga sana mke wake, na mke wake alikuwa anampenda sana Salimu, isipokuwa sijajua ni kitu gani kilimkuta mke wake, na ndio maana amerudi, yuko hapa. Yaani moyo wake umeshindwa kabisa kuishi bila Salim, na ndio maana amerudi kwa mume wake Salim, na yuko hapa anamsubiri Salim. Na Salim naye ndo anafika nyumbani kwake sasa, yaani hajui nyumbani kuna nani. Sasa anakuja nyumbani, kichwa chake kimechanganikiwa. Kumbuka anavuta sigara huyu jamaa kwa kupindukia yani. Sasa anafika nyumbani anakuta kuna mke wake, na mwamba amebadilika, amekuwa kakis kinoma, kwa sababu sigara tayari zimeshamharibu. Sasa anaanza kumwangalia mke wake kwa jicho baya kinoma. Ujumla Salimu amebadilika sana, yani haelewi kitu chochote kile. Sasa anataka kufungua mlango, mke wake anamwambia subiri baba, mimi nimerudi, kwa hiyo hunikumbuki hata kidogo. Sasa Salimu anasema mimi nahangaika na mambo yangu, wewe unaniambia sijui nini na nini. Na kwa bahati mbaya mke wa Salimu hajui kwamba Salimu ni mvutaji wa sigara, yani hapo ndo haelewi kabisa, yani yeye ndo aliyefanya mwamba wewe unavuta sigara. Sasa jamaa anamuelekeza anasema kwamba unanifanya mimi sina akili, mjinga wewe eti eh. Sasa wewe umekuja kufanya nini hapa kwanza? Sasa Salimu anafungua mlango na anaingia ndani sasa, yani hana habari hata na mke wake kabisa yani. Sasa mke wa Salim anachoshangaa, huyu jamaa amebadilika kinoma, yuko tofauti kabisa na mwanzo. Yaani amesahau kwamba yeye ndo aliyembadilisha Salim kuwa hivi alivyo. Sasa ikabidi avue ndala na yeye aingie ndani, kwa sababu hawezi kuogopa kuingia ndani kwa sababu hapa ni nyumbani kwake. Sasa amefika ndani, anakuta mshikaji anawasha sigara. Mwamba anavuta sigara, ni hatari, ni gari moshi kinoma. Yaani amebadilika huyu mshikaji, asikwambie mtu. Anavuta sigara mpaka zinamkoma. Sasa mke wa Salim akawa anamshangaa huyu jamaa, yaani kawa kama surprise hivi. Sasa anamwangalia kwamba da, yani mume wangu namna hii kweli amefikia hatua hii. Na Salimu anamwangalia mke wake anamwambia, wewe ndo uliyenifanya niwe hivi mwanangu.
Kwa hiyo mimi sina wasiwasi na maisha yangu tayari, na mimi nilisha kuwa najiamini kivyangu vyangu yani. Sasa mke wake anasema, mume wangu jamani, kweli ndo umeanza kuvuta hata sigara kisa mimi? Da, huyu mshikaji tayari ameshabadilika, sijui kama atamuelewa kirahisi. Sasa mke wake alikuwa anamwangalia kwa jicho la huruma sana. Ni kweli alimwambia anataka talaka, lakini anamwambia subiri babangu, kwa nini sasa unavuta sigara? Kwa ndo umebadilika kisa mimi? Kwa nini sasa? Mume wangu, ninaomba uache sigara basi. Anasema mimi nimeamua mwenyewe kuanza kuvuta sigara, kwa hiyo sitaki kupangwa pangwa. Huyu jamaa anamwangalia mke wake kama mnyama hivi, yani haelewi kitu chochote. Anasema wewe ndio ulinibadilisha, kwa hiyo uliona mimi sio kolo, kwa hiyo na mimi mwenyewe nimejiona mimi ni mwamba. Na mke wa Salim anampenda sana mume wake, yaani hata kama alimwambia anataka talaka, lakini ni mwanamke pekee ambaye anampenda sana mume wake. Na Salim anasema wewe ndio uliyenibadilisha mke wangu, mimi sikuwaga kama vile ambavyo wewe unadhani. Nilianza kuvuta sigara kwa sababu wewe ndio uliyeniacha mimi. Yaani wewe ndio kaanza kubadilika kabisa kisa mimi kweli. Na mke wa Salim anampenda sana mume wake, ndio tatizo. Hata kama alimwambia talaka, lakini hawezi kuvumilia kuishi bila Salim. Anasema mume wangu, naomba nisamehe sana, yote tisa ila kumi, nimegundua kuwa mimi ni mtu mwenye makosa na nimekuja na hili karatasi. Sasa Salim anasema, kwa hiyo umekuja ni kuongezea talaka ya pili au? Kwa hiyo umekuja namna gani yani? Mimi sijakuelewa yani. Sasa Salim anasema mnaliona hili karatasi? Ukitaka iwe talaka ya pili mimi nakupatia, hata ukitaka talaka 10 mimi nakupatia tu. Sasa mke wake Salim ni mtu ambaye yani anampenda sana mume wake. Yani kuhusiana Salim huwezi ukasema lolote. Yani anampenda sana Salim. Japo alimwambia anataka talaka, lakini ni maumivu tu ambayo alikuwa nayo kwa wakati ule. Sasa Salim yeye hana habari, ni kupiga sigara mwanzo mwisho. Yaani saizi ndo haelewi kabisa. Mke wake ndo anamwambia, mume wangu, mimi ninakupenda sana mume wangu, usifanye hivyo tafadhali, acha sigara. Anasema siwezi kuacha sigara mke wangu. Yaani wewe ndo uliyefanya mimi nianze kuvuta sigara. Na kumbuka mimi sigara nilikuwa sizijui kabisa, ila wewe umefanya. Mke wake anamkata jicho kwamba mume wangu vipi? Sasa mume wake anamwelekeza tu kwamba mimi bwana, sigara siwezi kuacha na talaka nilishakupa, kwa hiyo mimi niache na maisha yangu. Mke wake alimwangalia sana, na kwa sababu maumivu anayajua ya moyo yakoje, sasa akawa anamwambia mume wangu, achana na sigara basi, japo mimi nilikukosea, lakini mwamba yeye anasema tu kwamba mimi yani hapa ndo nishabadilika kabisa. Wewe si ulitaka talaka, sasa unataka mimi nifanye kitu gani? Ndo hivyo, mimi siwezi kubadilika tena, na wewe ndo uliyenibadilisha. Mke wa Salimu anamwangalia sana mume wake, lakini Salimu anaendelea kuongea tu kwamba mimi nishakupa talaka, mimi sina jipya na siwezi kuacha kuvuta sigara na nishazoea tayari, na mimi nimekusamehe kwa yote na tuendelee kuishi, la sigara ndo siwezi kuacha. Sawa mke wangu eh? Kwa hiyo tuendelee kuishi tu maisha yetu kama kawaida, na mimi niseme tu kwenye sigara hapo ni ngumu sana, kwa sababu tayari zimeshaniasili mke wangu, kwa hiyo ni ngumu sana. Na mke wa Salim akawa anawaza sana, anamwangalia sana mume wake. Ni kweli amemsamehe, lakini kwenye sigara tu hapa nafanya nini sasa? Anamwambia mume wangu, lakini si utaacha kidogo kidogo basi, ni ahidi. Na maisha akaendelea tena upya. Mke wa Salim yupo kwa Salim, mambo ni bulbul, ila mume wake amesema kwamba sigara ndo hawezi kuacha tena mpaka Yesu ataporudi tena. Kwa hiyo mke wake ndo hivyo. Sasa Salim bwana anaenjoy sana kuwa na mke wake sasa hivi, ila sasa sigara ndo tatizo. Alafu na sigara zimeshamuasili mapafu na mke wake amekuwa ni mjamzito. Jamaa anapiga sana sigara, yani anapiga sigara mwanzo mwisho, akiamka kama chai hiyo hiyo. Sasa akawa anamwangalia mke wake kwa macho fulani hivi, na mke wake anamwangalia mume wake, ila hapendi namna ambavyo anakuwa. Na Salimu alikuwa anakohoa sana, yani anapitia wakati mgumu sana, yani sigara zimeshamwasili mpaka anakohoa damu, na mke wake anamuonea huruma sana mume wake Salimu kwa sababu anampenda sana mume wake. Sasa anamshika mkono ili angalie, anakuta mume wake amekohoa damu. Jamani, I say, sigara ni mbaya sana. Anasema mume wangu, cheki sasa, sigara zimeshakufanya unakohoa damu, yaani tuende kwa dokta tukacheki afya yako. Sasa anasema kwamba sasa tunafanyaje mke wangu? Na mwamba anakohoa vibaya mno. Jamani, sigara ni mbaya, ndio maana imeandikwa kwenye karatasi chake kwamba sigara sio salama kwa afya yako.
Jamaa alikuwa anakohoa sana, na mke wake Salim hapendi hii hali anayopitia mume wake, na Salim tayari sigara zimeshaharibu. I say smoking ni mbaya sana. Sasa mke wake akawa amekaa hapa anawaza sana, sasa afanye kitu gani ili mume wake atoke kwenye hii shida, kwa sababu ni maumivu makali sana. Kumbuka kama unaishi na mtu anaumwa na wewe unakuwa kama unaumwa vile, kwa sababu kuna baadhi ya vitu vinakuwa haviendi. Sasa mke wa Salim anawaza afanye kitu gani? Mume wake ndo huyo anakohoa damu, lakini anakumbuka mume wake alikohoa damu pale. Sasa ni nini? Kumbuka tena yeye ndo chanzo. Ile siku amemwekea kisu shingoni da, na anakumbuka tena yule mshikaji mwenye alikuwa anamfata pale na anamwambia nakupenda sana. Sasa na mshikaji anavuta sigara tu da, say mke wake anawaza sana, fanye kitu gani? Mwamba anavuta sigara. Hata siku ya kwanza anakuja anakuta mume wake anapiga sigara, yani dakika mbili mbili tu anaweka nyingine mpya ya zamani, anachukua huku anachukua huku, anavuta sigara. Jamaa anasema mi siwezi kuacha kuvuta sigara, na anakohoa vibaya mno, mapafu yamepata itirafu. Sasa Salimu aelewe afanye kitu gani yani, kwa sababu tayari hawezi kuacha sigara kirahisi. Unajua kuanza kitu ni rahisi sana, ishu inakuja kwenye kuacha. Unaachaje? Kwa sababu umekianzisha. Mke wake anawaza kinoma sana, na jinsi anavyompenda Salim, huwezi ukasema lolote juu ya Salim. Na Salim anaendelea kuwasha nyingine, yaani hakai bila kuvuta sigara hata kidogo. Tayari ameshazoea namna ya kuvuta sigara. I say tumwonee huruma sana Salim. Na mke wake anawaza sasa nifanye kitu gani? Maana hapa mimi ndo chanzo, na kwa sasa hivi siwezi kumwacha mume wangu kwa sababu mimi ndo chanzo. Nikimwacha nitakuwa na roho mbaya, hata Mungu anaweza kunilani. Yani jamani, tujifunze kitu hapa, kwa sababu pia sisi ni binadamu na tunafanana. E bwana, kama kawaida, nyuma mike mimi ni Ano Voice, jitu la mtumba, chuma cha Mjerumani. Ninakuomba usipite bila kusubscribe channel yangu na kubonyeza alama ya kengele na kuwa wa kwanza kabisa kupata taarifa za kutosha. Thank you guys.